Mke wangu,
Naam,
najua nimewaleta hapa na mazungumzo kidogo, na mazungumzo yangu makubwa juu ya Rahma. Rahma, sasa hivi umekuwa,
kweli.
na kama umekuwa, nimeona una pilika pilika fulani na una urafiki sana, una company na wasichana wenzio, lakini ufahamu kwamba sio wote wenye nia nzuri, unanielewa?
Ndiyo baba.
Na sisi wazazi wako tulivyokuwa tumeona hayo. Unajua tatizo la vijana wa siku hizi, wazazi wanapoongea wanawaambia wamepitwa na wakati, lakini mimi sijaona wewe unakwenda kisasa, kwa nini unatembea kichwa chini miguu juu? Umeelewa? Sasa ninaomba mwanangu, licha ya mambo yote hayo unayoyafanya, lakini hakikisha usiingie katika mtego wa kimapenzi, kwa sababu kwanza wewe bado mdogo, umri wako hauruhusu. Na kila siku vyombo vya habari vinasema kwamba kushika ujauzito au mapenzi ungali bado mdogo, basi ni hatari, si kwa afya tu, lakini hata wewe mwenyewe katika makuzi yako.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Nitazingatia mambo yote ulioniambia baba.
Wewe kaa chini, tunaongea tu hapa, lakini mimi kama mzazi siwezi kukuficha. Unajua sasa hivi ni wakati wa uwazi na ukweli,
Ni kweli babako yuwakwambia msikize.
umeelewa? Makamo kama hayo ukimbilie mapenzi, unakimbilia wapi? Mapenzi hapo toka enzi ya Adamu na Hawa na bado yataendelea kuwepo. Kilichokuwepo akili yako iko concentrate kwenye kusoma, iko concentrate kwenye mambo mengine. Kama unavyojua kwamba sisi tuna watoto wawili tu nyinyi, ina maana tunategemea, na mpaka umri huu tuliofikia mimi na mama yako, na tulivyowalea nyinyi katika mapenzi makubwa, ina maana sisi wenyewe kama wazazi, mimi na mama yako tunajisifu. Sasa isije ikawa chanzo cha wewe kutudhalaulisha sisi. Kile unapopita, yule mtoto wa mkwe yule bwana, mtoto wa mkwe, mtoto sijui nini, mtoto hashikiki. Hapana, sisi wazazi wako tumekuwa katika makuzi ambayo kila mtu anayafahamu adabu na heshima zetu. Kwa sababu nimeona hayo, lazima niseme mwanangu, umeshaanza kujiremba, umeshaanza kuweka mikope kwenye nywele, sijui nini. Yaani hivi vitu vyote hivi vinaashiria tabia mbaya. Na nilishawahi kumuuliza mama yako juzi, kashindwa kunijibu hilo swali. Tayari yani. Sasa nikwambie kitu mwanangu. Waswahili wanasema hata mchicha, hata mbuyu ulianza kama nini?
Kama mchizi.
Mimi nasema hata makalio yalianza kama kipele. Sasa tabia itaanza hivi hivi, moja kwa moja inaenda. Ndio eh?
Lakini amekuelewa. Unaona Bakirama mtoto.
Sawa. Lakini mke wangu, mtu anapoingia chooni anagonga hodi, anapotoka naaga.
Haya.
Sasa hata siku moja mlango wa friji huwa uwekwe pazia. Na hata mtu uvae nguo namna gani vizuri, namna gani upake perfume, huwezi kuvua nguo ili ukajambe. Umeelewa hiyo tabia hiyo?
Nimekuelewa baba.
Haya, maana kinyesi huwa kina mwiba, kile mtu akikanyaga lazima achechemee. Kwa nini? Na ukitaka ujue umuhimu wa makalio moja liote jipu. Sasa ukitaka unijue ukali wangu mimi, anza tabia yako chafu.
Sitofanya ujinga wowote baba.
Haya, mimi nimekueleza, nimemaliza hivi. Mke wangu nimemaliza.
Jitunze mwanangu, jitunze. Mimi nimejitunza mpaka nikajolewa na babako. Jitunze mwanangu.
Mimi nimewaelewa wazazi wangu. Nitazingatia mambo yote ulioniambia baba pamoja na mama.
Yawe ya kweli.
Kweli baba.
Yawe ya kweli.
Ndiyo, yatakuwa ya kweli.
Yawe ya kweli. Maana siku hizi kurudi hapa saa 5. Mama yako akituma chips saa 2, saa 5. Eh? Sasa hivi mke wangu marufuku. Kama chips naenda wewe mwenyewe.
Sawa.
Ikishafika saa 12 ya jioni hapa marufuku kutoka getini mwanangu.
Sawa.
Umeelewa? Bahati nzuri choo kiko ndani.
Nakusikia Bakirama.
Ingekuwa choo kiko nje naambia weka kopo mwanangu. Umeelewa lakini?
Nimekuelewa baba.
Umeelewa?
Ndiyo baba.
Umeelewa? Sitoinua tena mdomo wangu kuongea.
Mama, baba, basi mimi naenda ndani kujisomea.
Ah, nenda.
Kuwa makini na hilo.
Sawa.
Huyu mke wangu kashaanza tabia mbaya. Si unaona anatembea vitako utafikiri kigoda kichoko sababu mguu mmoja.
Kwa sababu unajua watoto wa university ndio wako hivyo marafiki.
Ah, sio hivyo bwana, hamna. Anajibinua kabisa namna gani?